Huku haya yakijiri ni kwamba idara ya huduma za misitu KFS imewahimiza Wakenya kutumia msimu wa mvua kupanda miti kwa wingi ili kukomboa mazingira. Afisa mkuu wa uhifadhi wa misitu Alex Lemarkoko ameripoti kuwa miti iliyopandwa kufikia sasa ni milioni 150. Nicholas Mbai na maelezo zaidi.
Juhudi za serikali za upanzi wa miti kote nchini zinaonekana kushika kasi.
But I cannot really say that there was a serious challenge for us because it was a big opportunity for us to do tree planting, and we have been extremely busy planting trees across the country.
Mkuu wa hifadhi wa misitu katika idara ya huduma za misitu Alex Lemarkoko akisema miti milioni 150 imepandwa tangu uzinduzi wa zoezi hilo nchini.
These rains have made our forests completely to a very high level inaccessible. So even tree planting itself, we are getting a challenge accessing certain sites for planting because of transportation of seedlings.
Ili kuwafikia upanzi wa miti bilioni 15 ifikiapo mwaka 2032, Wakenya wamehimizwa kujibidisha katika upanzi wa miti kwa kutumia fursa ya mvua zinazoshuhudiwa kwa kipindi hiki.
But I cannot really say that there was a serious challenge for us because it was a big opportunity for us to do tree planting, and we have been extremely busy planting trees across the country. And just to say, so far we have done this year 150 million seedlings, and it's ongoing.
Wakati wa huo, mvua kubwa iliyonyesha imetajwa kuathiri miche kote nchini. Afisa huyo wa KFS aliyesema haya wakati wa uzinduzi wa nakala maalum za kuongoza zoezi la upanzi na utunzaji wa miti na misitu nchini.
The issue of rainfall and windfalls, yes, we have had a lot of windfalls. We have a report already indicating windfalls having affected quite a number of our plantations across the country, mainly in Central Highlands, North Rift in Nandi, particularly Nandi, and parts of Kericho and Baringo.
Nicholas Mbai nikiripotia runinga ya TV47.